Leo hii hata sisi tuna jambo, na jambo letu leo hii ni inahusiana na Swahili Fashion Week. Kila mtu nadhani watu wanajua kwamba Swahili Fashion Week ni jukwaa kubwa sana bara la Afrika Mashariki, na watu wamezoea kwamba kutakuwa na Swahili Fashion Week ikizinduliwa, kuwa na logo mpya, lakini yale yote yatatokea lakini tukianza safari ya kuendelea huko mwaka huu, jambo letu ni kutoa hofu kwa ajili ya sekta ya ubunifu na wapenzi wote kwenye sekta ya ubunifu ambao wako hapo, kwa sababu kulikuwa na hizo tetesi, maonyesho yatakuwepo, hayatakuwepo, sijui corona ilituathiri lakini kwa ambayo tutazungumzia baadaye, tutazungumza kwa kuhusu hiyo swala. Lakini leo hii tupo hapo na jambo letu kubwa ni kwamba Swahili Fashion Week 2020 ipo na tuna mdhamini wetu kubwa mwaka huu ambaye ni Serena Hotels ambaye yupo hapo, na ili tusiendelee kwenye story, tuzungumze jambo letu kubwa ambayo Serena watatuambia.
Mimi naitwa Seraphin Lusala, ni mfanyakazi wa hapa Dar es Salaam Serena Hotel. Cha msingi kwamba kwanza naomba kuwashukuru sana Swahili Fashion Week kwa kutuhusisha sisi kwenye hii shughuli ambayo ni kubwa sana, sio tu kwa Tanzania, nadhani kwa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla. Kingine ni kusema tu kwamba tumefurahi kwamba hii shughuli inaendelea kwa sababu inaendelea kudhihirisha kwamba Tanzania tupo salama na shughuli zetu zinaendelea kama kawaida, lakini vile vile kuhamasisha majirani zetu wa sio tu Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kwamba mambo yanaendelea kama kawaida na kuhamasisha madesigner waendelee na shughuli zao kama kawaida, kuiambia sio tu Afrika, ulimwengu kwamba mambo Tanzania ni shwari. Na kuishukuru serikali yetu of course, sababu bila hiyo tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo nirudie tu kwa kuwapongeza sana Swahili Fashion Week kwa kutuhusisha kwenye hii shughuli ambayo tutaenda kuifanya nadhani baada ya miezi mitatu, nadhani Mustafa ataconfirm tarehe hapa, na kuhamasisha wengine wote, jamani, tushiriki kwenye hii shughuli. Sisi kama Serena shughuli zetu zinaendelea kama kawaida, tunashukuru sana, biashara inaendelea vizuri, wafanyakazi wetu wote wako salama, na hatuna hofu kwa sababu tunamwamini Mungu na tuiamini serikali yetu.